Hello, naitwa Dr. Majid. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Sayansi za Afya Podcast. Hii ni season 1 episode 4, na leo katika masuala ya kisaikolojia kwenye biopsychosocial model tazungumzia mental health au afya ya akili. Karibuni sana. Kwa kuanza kabisa tuanze na tafsiri ya neno mental health. Mental health ni nini? Afya ya akili ni nini? Kwa ajili ya somo hili tutajikita kwenye tafsiri iliyotolewa na Shirika la Afya Duniani WHO. Naomba kunukuu, inasema kwamba mental health is a state of mental well-being that enables a person to cope with stresses of life, realize their abilities, learn well, work well, and contribute to the community. Narudia tena, it is a state of mental well-being that enables people to cope with the stresses of life, realize their abilities, learn well, work well, and contribute to their community. Hiyo ndo tafsiri ambayo Shirika la Afya Duniani lilitoa kwa ajili ya mental health, kwamba afya ya akili ni kitu gani. Kwa hivyo kwa Kiswahili inaweza ikatafsirika kama ni hali ya kuwa sawa kiakili, lakini pia kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kwenye maisha, stress mbalimbali zinajitokeza kwenye maisha, lakini pia kutambua uwezo wako au vipawa vyako ulivyo navyo na kuweza kujifunza na kufanya kazi vizuri, lakini pia ukichangia kwa jamii yako. Kwa hiyo hayo ndo mambo ya msingi ambayo yamo katika tafsiri ya mental health. Kwa hivyo hivyo ndo vitu ambavyo ukivitizama na kwa mtu vikawa viko sawa, basi huyo mtu ana afya nzuri ya akili au ana afya ya akili ambayo imekaa sawa. Wanaendelea kwa kusema mental health is crucial for personal community and socio-economic development, kwamba mental health au afya ya akili ni muhimu kwa ajili ya maendeleo ya mtu binafsi, jamii yake, lakini pia maendeleo ya kiuchumi kwa ujumla. Lakini pia mwisho anasisitizia kwamba mental health is not just the absence of mental illness. Mental health is not just the absence of mental illness. Kwamba mental health, afya ya akili, sio tu pale ambapo mtu anakuwa hana magonjwa ya akili, au kuona mtu hana ugonjwa wa akili ukasema kwamba huyu mtu basi ana afya ya akili. Anaweza mtu akawa hana ugonjwa wa akili lakini hana afya nzuri ya akili, kutokana na kwamba kuna vipengele hapo juu tumeainisha au wameainisha WHO, Shirika la Afya Duniani limeainisha, ambavyo hivi vipengele vinapaswa kuzingatiwa ili kusema huyu mtu ana afya njema ya akili. Na vipengele vyenyewe, nikirudia tena kwa vipengele vyenyewe, kuna coping with stress, kwamba mtu kuweza kukabiliana na stress mbalimbali za maisha. Lakini kipengele cha pili, realizing personal abilities, kuweza kutambua vipawa vyako. Kipengele cha tatu ni learning well and working well, kujifunza na kufanya kazi vizuri, au wanaita working productively. Alafu cha mwisho ni contributing to their community, kuchangia au kutoa mchango wenye tija kwa jamii yako. Kwa hivyo ni vitu vinne ambavyo vinapaswa kuzingatiwa ili kusema huyu mtu ana afya njema ya akili. Na sio tu pale ambapo kama mtu hana ugonjwa wa akili basi tunasema ana afya njema ya akili. Unaweza ukawa hauna ugonjwa wa akili lakini hauna afya njema ya akili kwa sababu kuna baadhi ya vipengele hivi haujatimiza. Sasa baada ya hapo tutizame takwimu. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kwamba katika ulimwengu mzima, kwa mfano kwa mwaka 2019, kati ya watu nane mmoja anakuwa na matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo kati ya watu nane, kila watu nane unaokutana nao mmoja wapo ana matatizo ya afya ya akili. Na hii inasababisha kwamba idadi ya watu wenye matatizo ya afya ya akili duniani inafikia milioni 970, 970 million people in the world live with mental health issues. Kwa hiyo watu milioni 970 duniani kwa ujumla wanakuwa wana matatizo au wanatambulika kwamba wana matatizo ya afya ya akili. Kwa hivyo kati ya matatizo ambayo yanaongoza kwa watu wengi au watu wengi wanapata matatizo ya afya ya akili, kwa yanayoongoza hapa wameainisha matatizo kama matano. Kwanza kabisa kuna tatizo linaloitwa anxiety, ambalo hii inakuwa ni kama mtu anakuwa na wasiwasi hivi ambao unakuwa hauna msingi wowote. Hapa watu wenye tatizo kama hili duniani ni watu Takriban milioni 3, milioni 301, milioni 301. Tatizo linafuata hapo ni depression, msongo wa mawazo. Hapa ni watu kama takriban milioni 280. Inayofuata hapo inaitwa bipolar disease. Hii lina watu milioni 40. Inayofuata hapo inaitwa schizophrenia, hii ina watu milioni 24. Linalofuata hapo linaitwa eating disorders, ulaji ambao sio mzuri. Hii lina watu takriban milioni 14. Ya, kwa hiyo hayo ndo mambo ambayo nataka tutizame katika tafsiri. Kwanza definition tumeona, lakini pia takwimu, ili sasa tuweze kufanya mjadala wetu vizuri jinsi inavyotakikana. Matatizo ya afya ya akili yanachangiwa na kusababishwa na vitu mbalimbali ambavyo kwa hapa nitataja kwa uchache, ila huko mbeleni tutakwenda kuvisoma kwa undani zaidi. Kwanza kabisa kuna matatizo ambayo mtu anaweza kazaliwa nayo. Kwa mfano, mtu anaweza kazaliwa na mental retardation, kwamba mtu anaweza kazaliwa na udata au mtindio wa ubongo. Mtu anaweza kazaliwa na matatizo kama cerebral palsy ambayo moja kwa moja anasababisha mtu anazaliwa ubongo wake ukiwa hujakomaa vizuri au haupati hewa ya kutosha, haupati oksijeni ya kutosha wakati anazaliwa. Mwisho wa siku anaweza akaja kuwa na matatizo ya afya ya akili. Lakini pia kuna matatizo ambayo yanatokana na makuzi pamoja na social cultural interactions, jinsi mtu anavyokuzwa na anavyolelewa. Kwa mwisho wa siku baadhi ya mambo yanaweza kumsababishia matatizo ya afya ya akili. Mambo kama au vitu kama mambo gani? Mtu anaweza akatelekezwa. Kwa mfano, mtu akatelekezwa na wazazi akaenda kuishi mtaani, ile inampa msongo wa mawazo ambao unaweza kuja kumsababishia afya ya akili. Lakini pia kitu kingine ni masuala ya uonevu. Watoto wakiwa wadogo wanaweza akapata changamoto ya bullying, mtu anakuwa anaonewa, anaonewa onewa sana, ile inaweza ikamsababishia matatizo ya afya ya akili baadaye. Lakini pia mtu kama anatengwa, mtoto kama anakuwa anatengwa, inaweza ikamsababishia baadaye matatizo ya afya ya akili. Lakini pia kama anatishwa muda wote, anakuwa abused, anakuwa violated, anapigwa na kutishwa muda wote, hiyo baadaye inaweza ikamletea matatizo ya afya ya akili kama tunavyoona masuala kama anxiety na vitu kama hivyo. Lakini pia ukiachana na hiyo inaweza ikawepo physical trauma, kwamba mtu akapata changamoto kama ajali kwa mfano. Sasa kumbukumbu za ajali zinaweza zikamwacha katika hali ambayo afya yake ya akili haijakaa sawa, na mwisho wa siku akawa anaonyesha dalili za matatizo ya afya ya akili. Lakini ukiacha hivyo kuna chronic illnesses. Mtu anaweza akaumwa magonjwa sugu ambayo yanakaa muda mrefu. Sasa ule mfadhaiko na kukata tamaa kunaweza kumpelekea mpaka kupata matatizo ya afya ya akili. Kwa mfano, mtu anaumwa ugonjwa wa kansa, terminal illness, anaumwa ugonjwa wa kansa ambao unampelekea kwamba anaona kwamba hana matumaini tena kuishi. Anaumwa ugonjwa wa HIV ambao umezidi makali na kumpelekea anakuwa hana matumaini tena ya kuishi. Anaumwa kifua kikuu ambacho baada ya kutumia madawa muda mrefu akapata resistance, labda atumii vizuri, akafika kwenye stage ambayo hata dawa zenyewe hazimsaidii. Kupoteza matumaini ya kuishi inaweza kumpelekea mtu kufikia kwenye kuwa na matatizo ya afya ya akili. Lakini pia ziko sababu mbalimbali, ziko sababu nyingi tu ambazo kiukweli zinaweza zikapelekea au zikachangia mtu kupata matatizo ya afya ya akili. Huu ni mwanzo tu ambao tumeamua kugusia matatizo mbalimbali, lakini mbeleni tutakuja kuyazungumza kwa undani zaidi. Sasa kwa kumalizia, kuna jambo fulani hivi ambalo nimepata kulijua au kulifahamu hivi karibuni na linasumbua watoto na vijana wengi, lakini bado limejificha hasa kwenye jamii zetu. Hilo jambo bado limejificha na watu wanashindwa kujua au tunashindwa kujua ni jambo gani. Kuna ugonjwa fulani unaitwa au mkusanyiko wa magonjwa fulani ya afya ya akili au yanahusiana na afya ya akili yanaitwa ASD, Autism Spectrum Disorders. Autism Spectrum Disorders. Sasa huu mkusanyiko wa haya magonjwa au mkusanyiko wa haya matatizo unasababisha mtu anakuwa anashindwa kuinteract vizuri au kuhusiana vizuri, lakini pia anashindwa kuwasiliana vizuri na watu wanaomzunguka au jamii, lakini pia anashindwa kujifunza vizuri, baadhi ya mambo anashindwa kujifunza vizuri. Kwa hivyo, kwa sababu bado ni Ni matatizo au mjumuiko wa matatizo ambayo yanakuwa yamejificha kwenye jamii, hayafahamiki na yanasumbua watu, mara nyingi watoto, vijana, kimya kimya. Inakuwa sasa haifahamiki na inaonekana kwamba mtu fulani au mtoto fulani ana shida ya kujifunza. Mtu fulani au mtoto fulani shuleni hafanyi vizuri. Mtu fulani au mtoto fulani hataki ushirikiano na wenzake. Lakini kumbe unakuta anakuwa na tatizo la autism spectrum disorder au mojawapo ya tatizo ambalo limo katika kundi hilo, na kwa sababu haifahamiki vizuri ni nini kinamsumbua, basi jamii inakuwa inaona ni kama mtu ambaye haeleweki, kumbe ni mtu ambaye anahitaji msaada. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo baadaye tutakuja kuzungumza kwa vipindi vinavyokuja kwa undani zaidi, na ni nini kinatakiwa kifanyike kwa ajili ya changamoto kama hiyo. Kwa niaba ya timu nzima ambayo imeshiriki katika kuandaa maudhui haya, ningependa kusema asante sana. Tunakaribisha maswali na maoni kama yapo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.